Your Excellency, former President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, wale viongozi wengine wote wametutembelea, hata gavana mwenzangu wa mbele ametoka, na wale viongozi wengine wote, na wale wanafunzi ambao wako hapa, wakaaji wa Kipipiri na Nyandarua, Bwana Yesu asifiwe. Leo nafurahi kwamba ingawa tunajua Lucy ametupoteza, amepotea, tumempoteza, lakini tempo ambaye tuko naye hapa ni ya celebration. And I think that is how good people live. Huoni huzuni kwa sababu she have lived her life, na tumeona testimony kutoka kwa watoto, kutoka kwa mheshimiwa, and we are a very proud team today here to witness that. Mheshimiwa Kimunya, we recognize you. Na leo ndio nimejua, sijawahi pata opportunity ingine ya kujua huyu Kimunya anakaaga mtu ambaye ako sharp, mtu ambaye anaonekana ako na nguvu, mtu ambaye hana wasiwasi. Leo nimejua kwa nini. Kumbe she had a wonderful wife, si ndio? Na ndio akawa anamsupport kwa mambo yale ambaye alikuwa akifanya. Wakati ulikuwa waziri, mheshimiwa, sisi naye tulikuwa hapa msituni msituni, tuko tunajulikana sana, lakini tulikuwa tunakuona na tunajua yes, huyo ni kijana wa wapi? Wa Nyandarua. Na tulikuwa proud of what you are doing. We want to say inafanywa na huyu mama Lucy. That one I can assure you, we are going to spread this gospel so that our people get to know the importance of conserving our environment. On health, umesema kwamba wakati ulikuwa pale, wewe pamoja na mama mliangalia hii Manunga Health Center. And I want to assure you, mahali mliwachia, sisi naye tunaendelea kama viongozi wale tuko. Wakati huu tumehakikisha ya kwamba theater pale itakuwa tayari, tuwe na radiology, tuwe na maternity, we are even expanding the pharmacy so that in due time we want to gazette this health center as a level 4 hospital, ili watu wa area hii hapa katikati waweze kupata matibabu ambayo inafaa. Kwa hivyo kama hamungefanya ile mmefanya, hatungekuwa na ground ya kuendeleza. And that is why leadership inahitaji kuheshimu hata wale walikuwa nini? Wale walikuwa mbele, kwa sababu walileta foundation, na sisi sasa tuko na nafasi ya kufanya hiyo hospitali iwe nzuri, iwe kubwa. Upande wa madaktari, mnajua health centers huwa inawekwa nurses, but kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mlianzisha, tumesema hiyo sasa, hata kama haijakuwa level 4, tutaweka daktari yule medical doctor, so that watu wa hapa waendelee kupata matibabu hayo. On education, sisi pia kupitia vile mlianzisha, nafikiri tunaenda vizuri. Mheshimiwa Wanjiku amesema, and I have seen what she's doing with the secondary schools in Kipipiri as a county. Na unajua mambo ya elimu ya secondary university haiko other county, but because of love for education for our children, this year alone the county government of Nyandarua imetoa 185 million, tumepea bursaries kwa wananchi wetu wote bila kuchagua kama ni mfupi ama ni nani ama alituchagua, tumetoa ili watoto wetu wasome. And that shows that we are listening together, mheshimiwa. Na nafurahi kuona kwamba hayo yataendelea. Because of time singependa kuongea sana, lakini nataka kusema Your Excellency, sisi tunatambua kazi ambazo mlifanya katika serikali ambao ulikuwa Ukiongoza. Zile barabara ulianzisha na ukasema ziwe za lami ni nyingi, na ninajua sasa hizo barabara ndizo zinaendelea kumalizwa, si ndio? Ulimaliza zingine na zile uliwacha zinaendelea kumalizwa. Kwangu mimi saizi ninafika nyumbani nikipitia lami, na ni ile barabara ilianzishwa ukiwa pale. Kwa hivyo maono hayo tunashukuru, na mimi ninajua sisi kama serikali ambayo iko kwa wakati hatuna lingine, ni kuanza kuhakikisha project ambazo ulianzisha, Your Excellency, kwa sababu ulizianzisha ukijua ya kwamba, na niseme na njuge kwanja gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ wanjĩrĩirie bara nyingĩ mũno mheshimiwa, na nĩ wekire wega tondũ ona akorwo kwĩna thirĩ rĩ, tũrarĩha thirĩ no tũrarĩkia bara cia gwi ĩka mũtanaigua ũrĩa ndoiga. Ũguo rĩ, it's good, nĩ wega rĩmwe gũka na maono ma bũrũri, especially ũrĩa bũrũri mũndũ ekĩte atĩa. No rĩu mheshimiwa, he handũ tũthiaga hetagwo mũtĩ-inĩ wa Kenyatta, na handũ hau hetagwo mũtĩ-inĩ wa Kenyatta tondũ mzee alitembea hapo na akapanda miti na bado iko hapo. Rĩu tũkwenda mũtĩ wa Uhuru ĩ ũkĩhande gũkũ Nyandarua, tondũ nĩ tũĩ harĩa Kĩnangobu gwa Kwenya he handũ, githĩ tiguo? Ũguo viongozi wanasema wakati wowote ukiitana tutakuja, sisi ni marafiki, sisi ni watu wako. Na ũngĩgĩũka hĩndĩ ĩyo tũkĩhande mũtĩ wa Uhuru harĩa rĩ, ndirakĩona harĩ na thĩna. Na noguo twauga nĩ tũgwĩtana andũ a gũkũ, githĩ tiguo? Nĩ tũrĩtana Mheshimiwa Kimunya, tutaitana sasa, wakati imefika. Hatirĩ ũndũ wa kũrora atĩ kĩ tũgwĩta Mheshimiwa Kimunya, twĩte atongoria arĩa angĩ, na ona Mheshimiwa Uhuru no tũrĩmwĩte gĩtarĩ mũgũnda gũkũ, ndwĩrĩ ndĩ na taito yake harĩa, tũtirĩ kĩmwĩta nĩgetha tũkĩaria cia mũciĩ onake atĩa, si hapo iko sawa sawa. Otherwise nataka kushukuru sana, niseme karibuni sana wale mmetoka nje ya Nyandarua. Gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩ gũkĩrĩ irio nyingĩ mũno. Muigue mwĩ karibu. Wafanyikazi wa serikali yangu wako hapa, hebu msimame. Mtu anafanya, pigieni hao makofi, wasiseme siku atabua. Kwa hivyo napenda nikomee hapo nikisema Mheshimiwa Kimunya, it is difficult. I know. Unajua wao vijana wadogo wadogo hawezi kujua. Sisi ambaye miaka imesonga kidogo, unajua ukienda nyumbani ukute mama maybe ameenda kidogo, swali ya kwanza inakuaga maitogweku, eh? Kwa sababu you feel the presence of a wife is very important. Na niye najua it's difficult, lakini kwa sababu Mungu ndio alipanga hivyo even before we came to this world, let us accept. We are going to pray with you, we are going to support you. And my rallying call is, tafadhali viongozi wote wa Nyandarua, haria hothe muri andu a Nyandarua, no Nyandarua nĩ tuthiaga tukariganĩra nĩ tondũ tutiraria ruga ĩmwe. Nimejaribu sana, ile vita ilikuwa hapa Nyandarua uisikii. Sisi tuko sawasawa, waheshimiwa hawa watano, mheshimiwa senator, mheshimiwa mama county, sisi tunaongea lugha moja na tunataka kuendeleza Nyandarua. MCAs hawa wakiongozwa na speaker na deputy speaker wako hapa, tunafanya pamoja. Tungependa hata wale wengine labda hamuna nafasi ya uongozi wakati huu, pia nyinyi muje tushikane na tuendelee mbele. Tumeongea na Mheshimiwa Rais na tukamwambia mambo ya Midrand, sisi sasa hatutaki kujua ilikuwa ni nani ama ni nani, tunataka ifunguliwe, kwa sababu ikifunguliwa ilete maendeleo, mbeca ciaingĩra mũhuko nĩ ikoragwo na rũri atĩ nĩ mũndũ fulani, mũndũ mũhũtu rĩ, oragia no ũrugĩte irio kana endaga irio arĩe. Ĩ nĩkĩ mũtarauga? Mũndũ mũhũtu endaga irio eke atĩa? Arĩe. Ũguo.